الحمد لله، الحمد لله الذي افتتح كتابه بالحمد فقال: الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله افتتح خلقه بالحمد فقال: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الحمد لله اختتم الله بالحمد بعدما ذكر مآل أهل الجنة ومآل أهل النار، فقال: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فله الحمد في الأولى والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا للإسلام خير دينا أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla waala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Jalla waala. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya siku ya Ijumaa ni Eidul Usbu, ni sikukuu ya wiki ambayo Waislamu wanakutana kwa ajili ya kukumbushana na kuelezana yale yanayojiri katika maisha yao. Allah alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam khasa, na alipowaambia Waislamu wote amma, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikrillah, enyi mlioamini mtaposikia adhana siku ya Ijumaa, nudia, patakaponadiwa, patakapoadhiniwa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni utaji wa Allah. Maulama tafsir wanasema dhikrullah ni khutbatul Jumaa. Ndugu zangu, khutba yangu anwani yake inasema albalau min anfusina la min alzaman, matatizo, maisha magumu, hali ngumu za maisha, kuharibika kwa maadili kumesababishwa na sisi wenyewe, sio nyakati.
Maisha yetu tunapoyaangalia, namna tunavyoishi kila siku, maisha yanakuwa ni magumu. Bidhaa gharama zake ni za juu, tokea chakula, mavazi, hata yale mahitaji ya kielimu, kila kitu kimepanda. Albalau min anfusihim, majanga, matatizo, shida, maradhi yasiyokuwa na tiba. Tunaumwa lakini hatuna uwezo wa kujitibia kutokana na ukubwa wa gharama za matibabu. Chanzo chake ni sisi wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ar-Rum anatukumbusha, anasema dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Dhahara al-fasad, uharibifu, matatizo yamedhihiri kwa watu. Dhahara al-fasad, al-fasad ni uharibifu. Wanadamu leo tunavyoishi ni tofauti kabisa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka kuishi. Mauaji kwetu imekuwa ni jambo la kawaida, kudhulumiana kwetu imekuwa ni jambo la kawaida, kuyafanya matendo ambayo Allah Jalla waala ameyakemea yamekuwa ni mambo ya kawaida. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, imedhihiri matatizo. Alfasad ni albalaya wanakabat fi barri al-ard. Fasadi maana yake ni balaya, matatizo, wanakabat na mateso. Leo maisha ya kawaida, wewe mwenye familia ya watoto wawili watatu na mke wako, ili yawe maisha alau yenye nafuu, kwa siku unalazimika upate 20,000. Hiyo ndio alau. Ina maana kwamba ndani ya siku 30 unalazimika utumie 600,000. Ni kazi gani unayofanya? Hiyo ni kula tu, hujasomesha. Kama umepanga hujalipa kodi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas. Uharibifu, majanga, mabalaa yamekuwa mengi kwa sababu ya yale wanayoyafanya watu. Bima kasabat aydi nnas, hiyo ni majazu mursal, itlaqu al-ba'dhi wa iradatu al-kull. Imetajwa mikono lakini haikusudiwi mikono, ni yale ambayo watu wanayafanya, sisi tunayoyafanya laila wa nahara. Mabinti wa Kiislamu wanatembea uriani uchi. Tuna madakuro yamezunguka katika maisha yetu. Tuna maeneo ambayo kila baada ya nyumba mbili kuna gesi. Unajiuliza, eneo hili kweli kuna wageni? Mbona hakuna kituo cha basi? Labda pengine kuonesha wingi wa mahitaji, ndiyo maana nyumba za wageni zimekuwa nyingi. Ni matendo yetu machafu. Dhahara alfasad fi lbarri walbahr bima kasabat aydi nnas. Kwa nini? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Mabalaa, majanga yamekuwa mengi, maradhi yasiyokuwa na tiba. Allah ametuletea liyudhiqahum, Allah anasema ili Allah apate kuwaonjesha baadhi alladhi amilu, baadhi ya yale wanayoyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakarudi katika mstari ulio sawa sawa. Mabalaa, ufisadi, uharibifu. Tuchukue mifano ya manabii watatu ambao watu wao walipoamua kung'ang'ania maovu hawakusalimika. Na Qur'an, visa vilivyomo ndani yake ni ibra kwetu, ni mazingatio kwetu. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil absar au liulil albab.
Visa vilivyomo ndani ya Qur'an ni mazingatio kwa wale watu wenye akili timamu. Yale yaliyojiri na kutokea kwa watu waliopita ndiyo hayo hayo yakawatokea wajao endapo watayafanya yale walioyafanya waliopita. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, watu walipokataa Uislamu na da'wa yake, wakadharau mafundisho ya Nuh alayhi salatu wassalam, hawakusalimika. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam alikuwa anawaendea watu kwenye joblesi zao, kwenye vikazi vyao, kuwafikishia neno la Allah. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Hizi aya Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam anamueleza Allah jalla wa ala kazi aliyoifanya na natija na matokeo ya watu wake walioyafanya. Kafanya kazi kubwa, kawalingania watu usiku na mchana, laila wa nahara. Lakini kilichotokea ilikuwa ni kukimbiwa, watu hawana habari na mafundisho. Wakikatazwa zinaa tunazini, wakikatazwa riba tunakula riba, tukikatazwa wizi na utapeli na dhulma tunafanya. Maisha yetu yamejengwa na hilo. Allah alichokifanya ilikuwa ni kuwapelekea ukame, kutopeleka mvua. Watu wake wakamwelea Nuh alayhi salatu wassalam, tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya maisha ni ngumu, maradhi yametuandama, watoto, familia wanakufa njaa. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam aliwarudisha kwa wao wenyewe, akawaambia faqultu astaghfiru, msimtafute mchawi, msimtafute nani aliyekuleteeni hali ngumu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu. Dhambi zinapelekea watu kuwa na maisha magumu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sayyidina Nuh akawaambia watu wake, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika Allah ni mwenye kusamehe mno. Kama mtafanya hayo, yursili samaa alaykum midrara, atawateremshieni kutoka mawinguni mvua nyingi, mvua zenye kheri, mvua zenye baraka. Billahi alaikum, angalieni hali tuliyokuwa nayo ya jua kali, lakini pia upungufu wa chakula. Haya hayatokei bahati mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu kwa kuwaonea. Watu wakiwa wanaishi katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wataishi maisha yenye saada, maisha yenye mafanikio. Nuh anawaambia istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, nyinyi mmekosea. Kwa hiyo hii falsafa yake na maana yake ni kwamba tunapoona hali ngumu ya maisha, matatizo yanatuandama, msingi wake sisi tuna matatizo, tumemkosea Allah jalla waala. Leo ukienda hospitali, kama haukutoa rushwa, mgonjwa wako anaweza akafa kwa pesa. Leo ukienda mahakamani, kama haukutoa rushwa, hata kama ulikuwa na haki, haki yako hauwezi kuipata. Istaghfiru rabbakum innahu kana, mtakeni msamaha Mola wenu. Na msamaha wa hapa arrujuu ila alislam, ni kurudi katika Uislamu, ni kurudi katika mafundisho ya Uislamu. Tusije tukadhania kwamba sisi tumejileta. Ni lazima tutabiki na tuyatekeleze mafundisho aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Shuaib alayhi salatu wassalam, watu wake walipofanya ufisadi, Na ufisadi wao ulikuwa katika mahusiano, watu walikuwa wanadhulumiana, na leo haya yameenea katika masoko yetu. Unaweza ukaenda pahala kupima mchele kilo 100 ukapata kilo 90, kilo 10 umeibiwa. Ndivyo hivyo hivyo mabuchani, ndivyo hivyo hivyo kwa wauza vitambaa, alimradi kwamba dhulma imekuwa ni jambo la kawaida. Allah anasema wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh. Kwa watu wa Madyan tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Shuaib alipofika akawaambia, ya qaumi ibudullah, enyi watu wangu muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghayruh, hamna nyinyi mola anayestahili kuabudiwa asiyekuwa Allah. Ufu lkaila wal mizan, pimeni sawasawa. Ufu lkaila, pimeni sawasawa ujazo, wal mizan, na uzito. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, na wala msiwapunguzie watu mahitaji yao, vitu vyao, haki zao. La tabkhasu nnasa ashyaahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza ardhi na ameituliza vizuri. Lakini watu wake Sayyidina Shuaib hawakubali, wakawa wanaendelea kuwadhulumu watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea ukame, ikawa mazao hayapo tena. Kwa hiyo hata ile sababu ya wao kuwavunja watu, kudhania kwamba watapata pesa nyingi kwa sababu ya kuwadhulumu watu, hatima yake kipato kimepotea. Ndugu zangu Waislamu, ufisadi, uharibifu ni chanzo cha matatizo. Lakini ulimwengu tuliokuwa nao, wale ambao ndio chanzo cha uharibifu, ukiwauliza wanasema wao ndio watengenezaji. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun. Wanapouliza jamani, wanapoambiwa msifanye uharibifu, msilete uharibifu katika ardhi, wanasema hapana, sisi ndio watengenezaji. Leo dunia inapiga kelele ndoa za jinsia moja, mwanamume amuoe mwanamume mwenzake, mwanamke amuoe mwanamke mwenzake, jambo ambalo Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hatima ya watu wa Lut. Watu wake waliangamizwa kwa adhabu mbaya mno kwa sababu tu walikuwa wanaendeana wao kwa wao. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin ainnakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifin. Waluta, Imam Suyuti ameinasibisha kwa fiili yenye kuondolewa. Wadhkur Luta, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbuka Luti ndugu yako, idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake, a innakum latatuna alfahisha. Hiyo ni hamza tutaaddi, nyinyi munawaendea kinyume na maumbile. Fahisha ni adbari rijal, mnawaendea nyuma wanamume. Ataatuna alfahisha, mnawaendea kinyume wanamume wenzenu. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna yeyote aliyewatangulieni kwa tendo hilo, yoyote aliyewatangulieni katika ulimwengu huu. Ainnakum latatuna rijala shahwa, nyinyi matamanio yenu mnayamaliza kwa wanamume wenzenu, min duni nisa, wakati wanawake wapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitofautisha jinsia kwa hikma yake. Mwanamume Lakini leo alalamu algharbi, leo ulimwengu wa magharibi unaishawishi dunia watu wote wasifae. Mwenyezi Mungu atuwekea utaratibu, hata ukisoma nahau kuna fa'il na maf'ul, lakini ulimwengu unalazimisha watu wote tuwe maf'ul. Ainnakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Nyinyi ni waharibifu, nyinyi ni waharibifu, kwa sababu kama matendo ambayo yatakayofanywa kwa wanamume, wanamume watapoteza nguvu, tutapoteza nguvu ya taifa. Tutakuwa na watu wasiokuwa na uwezo wa kuiboresha na kuujenga uchumi. Kila mmoja ni laini, kila mmoja hajiwezi, taifa litaenda vipi? Lakini kwa sababu uovu ulikuwa mkubwa, walisemaje? Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju min qaryatikum. Jibu lilikuwa ni hili, huyu Lut na waliomfuata watolewe katika mji wetu. Innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wanaifanya wao ni safi, hawana maovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min alghabirin. Sayyidina Lut tukamuokoa na wafuasi wake tukawaokoa, akabakia mke wake. Na huyu alibaki kwa sababu yeye alikuwa akishirikiana na wale wanamume wengine. Wakija wageni anaenda kuwaita, jamani, kuna wageni wamekuja warembo kule. Yaani wanamume wanaitwa warembo, kuna watu wanakuja kuwafata. Huyu mwanamke huyu akateketezwa na wale waliobakia. Allah anasema amtarna alaihim matara, tukawateremshia mvua ya mawe ya moto. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, angalia Muhammad, hatima ya watu waovu. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujiangalie, ni lazima tujitafakari, ni lazima tuyaangalie yanayojiri katika maisha yetu. Haya maisha ya dunia ni starehe za muda mfupi. Ni lazima turudi katika mafundisho ya Qur'an aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'd, usikum maratan thaniya wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusia kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Shafi'i rahimahullah aliwahi kusema alipoziangalia zama na matendo ya watu, sisi wanadamu mara nyingi tunanasibisha matatizo kwa wakati, kwamba nyakati hizi bwana, watoto wa sasa bwana. Al-Imam Shafi'i anasema naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wa nahju zamana bighairi dhanbin walau nafaqa az-zamanu lana hajana diyanatuna at-tasannu' wat-tarai fanahnu nukhali'u bihi man yarana. Abu Abdillah alipokuwa anawasikia watu wanazilaumu nyakati, mara nyingi huwa tunapenda kuwalaumu watawala. Tatizo sio watawala, tatizo ni sisi. Hata ukiona kwamba maisha yanakuwa magumu, basi ujue chanzo cha ugumu wa maisha ni nyinyi.
Ukiona ndani ya familia, maisha ya familia, baba na mama, watoto hawaelewani, chanzo ni wao wenyewe. Ima baba hakuteua mke mzuri au mama hakuteua mume aliyekuwa mzuri, hatima yake wamezalisha familia iliyo mbaya. Naibu zamanana wal tunazitia kasoro nyakati, tunazitukana zama. Kasoro na aibu tuna sisi wenyewe, sisi ndiyo wenye kasoro kubwa. Waislamu hatupendi kusoma dini yetu. Misikiti yetu imekuwa ni pahala pa kuswali na kuondoka. Tutaijuaje dini yetu ikiwa hatujifunze dini yetu? Naibu zamanana wal aibu. Waislamu tunawekeza zaidi katika masomo ya sekula, lakini tunajisahau kuwekeza katika masomo ya dini. Hatimaye tunazalisha watoto walioharibikiwa. Naibu zamanana wal aibu fina. Wama li zamanina aibun siwana, zama hazina tatizo, kasoro, mapungufu tunayo sisi wenyewe. Imamu anasema wanahju dha zamana bighairi dhambi, tunazishambulia zama hizi bila ya kosa lolote. Ni nani aliyekuzuia mtoto wako asiwe profesa? Wewe mwenyewe umeamua usimsomeshe, umeamua akae tu. Sisi ndio wenye matatizo. Kwa hiyo unapoona jamii imeharibika, unaposikia kuna zao la watoto wa barabarani, zao la mtoto wa mitaani, ujue hao wamezalishwa na jamii yenyewe, sio jambo tu. Walau nataqa zamanu lana haja, nyakati zingelikuwa zinaongea zingetushambulia. Alimamu Shafi'i rahimahullah anasema diyanatuna tasannu wattarahi. Leo jamii imefikia pahala dini yetu ni usanii. Atasannu ni ile kujifanya, mtu ni mwanadini wakati si mwanadini. Ndivyo tulivyo. Diyanatuna tasannu, atasannu ni ile mtu kujitia yumo ndani ya dini. Billahi alaikum, hivi kweli katika Uislamu tunayo mafundisho sisi ya kuuziana maji ya dua na mafuta ya dua? Wanakusanya watu na barabarani zinapita gari kuwakusanya watu kwa ajili ya kuwauzia maji chupa moja shilingi 3,000. Diyanatuna tasannu. Watu wasiojua Qur'ani, watu wasiojua sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo wanatakiwa wafundishwe yanawekwa pembeni. Atasannu, dini yetu sisi ni mipango tu, watarahi na kujionyesha. Fanahnu bihi nukhadi'u man yarana, sisi kwa kujionyesha na usanii tunamdanganya yule anayetuangalia. Mtu akikuona asema yule shehe. Jana kule kwetu kuna mzee kamdhulumu kijana 130,000 akidai kwamba yeye ana madumu ya mafuta, moja analiuza 70,000. Alipopewa pesa akaingia msikitini kwetu akajisaidia, wewe tangulia japo kimi. Alipofika pale akanikuta mimi na darasani, nikampa lifti ya pikipiki, kumbe ndo amemwacha yule kijana. Lakini huyo mtu ukimwangalia kavaa kanzu, kavaa kofia, unasema huyu ni shehe. Diyanatuna tasannu wa. Na hii sasa, kwa sababu Ramadhani inakuja, ndio unamkuta mtu anasema mimi nafunga nakaa na mayatima, nakaa na wanafunzi, atapewa futari, hatima yake anakulea na familia yake. Ni moto, ni moto. Kula riziki yako ya halali, hata kama muhogo. Usiende ukajinasibisha kwamba mimi ninalea watoto. Mwezi huu wa Ramadhani kuna hali ngumu, unapewa pesa, unapewa futari, kumbe wewe unayafanya hayo kwa maslahi yako. Leo unanufaika, lakini siku ya Kiyama utasimamishwa mbele ya Allah jalla waala. Diyanatuna tasannu wat-tarahi fanahnu bihi nukhadi'u man yarana, sisi kwa kutumia usanii, kwa kutumia kujionyesha, tunawahadaa wale wanaotuona.
Ndugu zangu Waislamu, walaisa dhibu yaakulu lahma, mbwa mwitu hamshambulii mbwa mwitu, walakin yaakulu ba'duna ba'dan ala, sisi kwa sisi tunalana, huyu anamsengenya huyu, huyu anamharibia huyu, huyu anamwambia huyu afai, mfukuze kazi. Yaani ulimwengu wa wanadamu umeharibika kiasi ambacho wanyama na sisi, wanyama ni bora. Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal-an'am bal hum adall. Allah ameumba Jahannam kawaumbia wengi majini na wanadamu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana akili lakini hawazitumii vizuri. Walahum a'yunun, wana macho la yubsiruna biha, hawaioni haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kal an'am, Allah anasema hao walivyo kama wanyama. Wajhu shabahi ameutoa, ay kal an'ami fi adami alfiqhi wal basar wal istima', bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, sababu mnyama anaweza akafunguliwa mbuzi akala majani na akarudi alikotoka, tena atakula majani yale yale aliyopangiwa kula, hatakula nyama. Hata kama utaweka kisufuria ya nyama nzuri hali, kwa sababu hakupangiwa. Rudi kwa mwanadamu, mwanadamu ambaye anaona yeye hajisikii raha mpaka apate mwanamume mwenzake. Ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika, walioghafilika na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioghafilika na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakadhania kwamba hapo ulimwenguni wamejiweka wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, jamii tuliyokuwa nayo imeharibika. Sisi Waislamu ndio wajibu wetu kuitengeneza jamii. Waislamu ndio wenye kazi ya kuitengeneza jamii, kwa sababu nyinyi ndio ummatan wasata, ndio umma adilifu, kama Allah anavyosema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas. Siku ya Kiyama mtasimamishwa nyinyi kutoa maelezo kwa wasiokuwa Waislamu, sio wasiokuwa Waislamu watasimamishwa kutoa maelezo kwenye nyinyi. Kila Muislamu aya hii ikae mbele ya sura yake, yeye ni ummatan wasata. Usiwe wewe ndiye chanzo cha uharibifu katika ardhi. Lakini sisi Waislamu ndio tunaongoza. Siku za Jumapili ndoa zetu hazifai, mazishi yetu huni mtu. Unashangaa kwamba ndio dini hii ambayo ina nidhamu, ndiyo dini hii ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, nimewaacheni ala almahajjati albayda, kwenye barabara nyeupe, lailiha kanahariha, usiku na mchana sawa sawa. Ndio sisi ni lazima tubadilishe mwenendo wa maisha yetu ili tupate rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwamba tusitarajie maisha yaliyo mazuri kama tutaacha mafundisho yake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Ukiona maisha magumu usimtafute mchawi. Wewe umeacha manhaj, umeacha utaratibu, manhajul ilahi, umeacha utaratibu wa Mungu, ndio maana maisha yanakuwa magumu, kwa sababu ndivyo Allah anavyosema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ametumia adabu tahqiq, fa inna lahu, wewe usio na wasiwasi, lazima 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 atapata maisha ya dhiki. Sasa kuna maisha ya dhiki ya mtu mmoja mmoja, maisha ya dhiki ya familia, ya jamii na taifa kwa ujumla. Mchele kilo 4,000, unga kilo 2,000, sio ni vitu vya bahati mbaya. Sisi tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabi وارض عن أصحاب رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.